Angalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple, bora my people.
Lakini
Ushakutana na mwamba mwenzako ambaye anachekesha sasa mpaka ukacheka, ama nyewe wachekeshaji hamcheki?
mwamba
Mtu anaweza kafanya kitu hata usicheke.
hamna binadamu huyo.
Kwa hiyo kuna watu wanachekesha.
Kuna vitu unaweza asichekesha, lakini kuna hata maneno mawili matatu yakakuchekesha.
Ni akili sana ama ni utaira sana unachokifanya?
Hamna, kwa sababu mtu paka kumchekesha. Unajua sisi tuna akili kuliko watu wengine, ni kama madaktari. Unajua watu wanaokuja pale wamepaki magari yao washumu. Watu wanasema tu huyu chizi. Mimi nashangaa ma comedian tunasifiwaje
Machizi. Jamaa chizi huyu anachekesha sana huyu chizi huyu.
Tofauti na Mbwana Samatta. Bwana anapiga mpira vizuri fresh. Alikiba, sauti nzuri. Lakini ukichekesha, huyu jamaa taila hana akili. Lakini sijawahi hata siku moja wakija kwenye show wanaacha Milembe kwenda au Muhimbili, lakini wanatufuata sisi. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba sisi tuna upeo mkubwa, na kumfanya mtu yale maneno kuyabadilisha yawe ucheshi ni kitu kikubwa sana. Kumconvince mtu mpaka anacheka, yani kitu kikubwa sana, sio kitu cha kawaida.
Inakuwa ni balaa. Na unaangalia nini sasa na ukishafika pale jukwaa? Ama tayari ushaandaa vitu vyako wewe? Show yako umeshaiandaa, naanza hii, naanza hii, ama kuna vitu vingine vinatoka tu hapo hapo?
Vitu asilimia nyingi mimi huaga vitu vinatoka hapo hapo nikiona raia wapo na matukio. Yani nikijua kabisa huyu raia kaka hivi au huyu acheki au huyu yuko hivi namtania. Hiyo ni silaha ambayo unaweza ukaandaa vitu vyako baadaye kila ukipiga watu, kila ukipiga inabidi sasa pale ndo unasema kwa nini nimeingia
Wale wakuchekea nyumbani.
2G.
kwenye stand up? Unaanza kulia moyoni.
Inakuwaje?
Kutoka unataka kuingia unataka. Kwa hiyo unaanza sasa kuwachokonyoa kwamba hawa wana nini? Hebu ni kitu gani hawa wanapenda. Kwa hiyo ukipiga moja unasema kumbe imada issue ya wanawake inaelekea cloud hii ya watu mambo fulani.
Inapenda
Kwa hiyo unaenda nayo sasa ile. Sasa mpaka ukifikia huko ni umeshazoea, yani una kitu, yani ubunifu na nini na nini. Si kila mtu anaweza akafanya hicho kitu.
Sasa Mr. Romantic imekuwaje ukaungana na wale jamaa wachekeshaji? Kwani wewe ni mchekeshaji?
Mimi sio mchekeshaji ila ni mshairi. Ila mimi naamini ukiwa uko good sana sehemu yoyote ambayo ina crowd na watu wanaweza wakapendezwa na kazi yako, basi ndio inakuwa hivyo. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana fursa, na ndio maana imekuwa rahisi kukutana na Cheka Tu. The first time ambayo nimekutana na Cheka Tu ilikuwa Idris Sultan ameipost ile show. Ndio mara ya kwanza inaanza. Nikampigia simu Koi, nikamwambia bana, mimi nataka kuja kufanya mimi nafanya mashairi, nataka kuja nikam babu mweusi kuliko hiyo nani yako.
Koi mzungu. Hiyo nasikia tu Koi mzungu. Wewe jamani mzungu.
Speaker.
Wewe pigwa AKA.
Hiyo ni yake yake tu. So, baada ya kumpigia nikamwambia, akaniambia mimi mshairi ninaye tayari, lakini ilikuwa kipindi hiko anaanza free.
Okay.
Ila njoo tu utajua itavyokuwa. Nimefika kweli, nikaenda backstage nikaongea naye, akaniambia poa, nakupa, sijawahi kusikiliza ila nakupa dakika 5. Sheria zangu ni mbili. Kwanza ni show ya familia, so hamna matusi. Alafu jambo jingine usishuke kama hujachekesha. Kwa hiyo ni hivyo vitu viwili. Alafu mimi nafanya mashairi. Ila uelewe jambo moja kwamba crowd inayokuja kwenye show ya kuchekesha tayari mentally wamejiandaa kucheka.
Cheka.
Umeona? So either watacheka au either wata connect na wewe tu somehow. So nilipofika nikafanya mashairi yangu, everybody akalaugh, na bahati nzuri nimeperform stage nyingi tofauti tofauti. Nimefanya za hip hop, sijui Kinasa, sijui open mic Thursday na Fid Q. Nimefanya za fashion, sijui mamisi, sijui na nini na nini. Nimefanya comedy na Cheka Tu ilikuwa comedy yangu ya tatu kufanya. Nimefanya na Marubadu, nimefanya na Marubadu nafikiri ndio ilikuwa comedy yangu ya kwanza. Alivyokuwa ametoka sijui Uingereza nafikiri.
So,
Baada ya hapo ndo nikafanya hiyo ya Cheka Tu. So kuconnect na Koi ilikuwa ni hiyo issue. Na tangu nimeanza kufanya, then nikamwambia sasa jamani mimi ni mshairi, mshairi, mshairi. Then wakajua kwamba kuna comedy lakini kuna time ambayo tutampata Mr. Romantic na anafanya mashairi.
Mshikaji wangu mmoja anaitwa Chunga Runza hapa anasema wana mpango wa kuanzisha chuo cha uchekeshaji. Wewe mchekeshaji, mnaweza mkaanzisha kitu fulani kwa ajili ya kuwafunza watu hivi, eh?
ya chuo. Chuo
Chuo lakini ikawa ni stage kubwa, lakini hata ile camp fulani kwanza.
huwa anafanya, kuna watu wengi sana wananitafutaga Nakujaga mimi najua naishi Mbagala, kuna na kundi, kuna watu wanapenda kama anavyofanya, uwaga wanakujaga kule, tunafundishana, tunaelekezana, iko hivyo.
Mm. Mm.
Lakini chuo rasmi sijui
Mm.
bado, lakini ni kundi tu.
Afu mwisho akasema una sauti nzuri ya kuimba. Hiyo message hiyo unaichukuliaje? Mwanaume anakuambia una sauti.
Mwanaume
Sauti nzuri. Inawezekana. Ila sija ya utata sababu yuko mbali, acha tu nijiachie.
Eh?
Kasus
Nimekunywa Alkasus.
unasikia Gangana. Pia kwa mfano kama kwa Cheka Tu pale kuna open stage ambayo inaitwa Comedy Club.
Mm. Mm.
Inafanyika kila Alhamisi. Inafanyika Live Park Maisha Club pale ya zamani, ya mpya.
Mm.
Kwa hiyo mtu kila Alhamisi.
Kila Alhamisi ukiacha mbali Ijumaa ile
Kwa hiyo kama mtu anahisi anaweza kuchekesha, anataka kuchekesha, anakuja Alhamisi pale saa 12, anaandikisha jina, anafanya anachekesha.
mm. Mm.
Then kama
Na ile ni bure hata kwa watu wengine.
comedians ni bure. Kwa watu wengine wanaingia, kwa watu wengine wanakuja tu wanalipia kinywaji pale shilingi 5,000, anapewa na vinywaji anaingia.
Mm.
Kwa hiyo inavyokuwa mtu anakichekesha pale na ikaonekana yuko vizuri, then anakuja kwenye rehearsal za Cheka Tu kuandaliwa kuperform katika stage. Ubaya ni kwamba, au changamoto kwa wenzetu wanaofanya comedy ni kwamba stage sio nyingi sana. Kwa mfano kama Cheka Tu ni stage moja na wanatakiwa wa perform labda comedians labda 12 au 13 au 14.
Hivi sasa hivi hao wanajitokeza sana eh? Kila siku labda pengine mnaona Cheka Tu kuna mtu mpya, mchekeshaji mpya.
Wanaokuja kuchekesha wengi sana, sio tu wachekeshaji. Kwa mfano mimi hapa sinafanya ushairi pale na nimeshafanya na nimeona kila mtu ameona. Kwa kila mtu ananicheck bana nataka kufanya, na kweli inatokea bahati nzuri unafanya rotation na mwenzako kwamba kuna mshairi mwingine anataka kufanya, anafanya.
Mm. Mm.
Ashakuja dada mmoja anaitwa Helen, amefanya shairi moja inaitwa Simu ya Mwanamume, amefanya.
Mm. Mm.
Amekuja dada mmoja anaitwa Zuhura,
Mm.
yeye anamiliki stage ya poetry lakini inaitwa For Better or Worse, akafanya. So ile stage kwa mfano kama kwa washairi sio ya Mr Romantic, au kwa wachekeshaji sio ya wachekeshaji wale tu.
Mm. Kwa hiyo hata dada yangu mmoja mshikaji wangu Mary Goret Richard atakaja.
Yaani kwa mfano kama anaweza akaja.
Mm.
Kwa hiyo wanachotazama wale ni kwamba kulingana na wao wameridhika na wewe ulivyo, au unacho offer kina quality kwao.
Tuzungumzie ujumbe ambao mnautumia sasa hivi. Zamani kulikuwa na mashairi, washairi wanaosema wanatengeneza mashairi kwa ajili ya ukombozi, tupate uhuru, nini, uchumi.
Yes. Yes. Yes.
Nyinyi sasa hivi ama ndo haya mambo ya mapenzi tu peke yake? Mnagusa hata mambo ya kijamii.
Hapana. Kwa mfano kama mimi hapa nafanya mashairi mengine ya kijamii mengi, na ndio maana ndo amenifanya nimefanya stage nyingi tofauti tofauti. Fanya shairi ya kina mama, kwa mfano na shairi linaitwa Mama, na shairi linahusu madawa ya kulevya, umeona, linaitwa Mpenzi Mihadarati.
Mm.
Alafu kuna mashairi mengine ya dini, kwa mfano kwa stages labda za church nafanya mashairi ambayo yanazungumza dini ya Kiislamu pia nafanya. Kwa hiyo binafsi naandika mashairi tofauti tofauti. Na kuandika, kuna kuandika mashairi na kuna kuperform. Sijui umenielewa. Mimi nimeanza kufanya hadi kwenye magazeti, napeleka kwenye magazeti mashairi ambayo yana sasa yana hiyo ukombozi, yanazungumzia rushwa, yanazungumzia yale mafupi mafupi.
Mm. Mm. Mm.
Then nika move from that stage kuja kwenye stage ya performing poetry ambayo ndio ya kuperform kwenye stage mbalimbali, ambapo ndo kuna mimi okay, ukiacha platform Cheka Tu ambayo naona kila mwezi, na perform in every stages.
Mm. Wewe una perform wapi na wapi? Kiacha mbali hiyo Cheka Tu.
Kwa mfano, mtu anaweza akawa na event yake ya harusi labda anataka atengenezewe shairi kwa ajili ya harusi na nini, tunamfanyia hivyo as long as pesa yake tu inaruhusu kutu accommodate sisi tukafika tuka perform na pesa ya kutulipa ya huduma tunafanya.
Kwa hiyo unaweza ukachukuliwa peke yako, ukachomolewa na mshikaji, ambapo hata wale jamaa Cheka hawasimind wala nini.
Mimi nafanya na G. Kwa hiyo yani inavyokuwa pale Cheka ni platform ambayo itakukutanisha wewe na watu wengine, wateja wengine.
Ngine.
Cheka Tu inampa comedian au mimi kama mimi mshairi watu 1500 kila mwezi.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo wale ndo nawatumia.
Basi wewe hapo utajiandaa, tuongee kwanza na ujiandae kutupa kitu fulani hivi. Ilishatokea Pepe mtu akapenda ulichokifanya, baadaye akakufuata. Sedogo umefanya vizuri sana. Pengine labda tufanye utaratibu wa kitu fulani, labda tu kwa ajili ya kukuendeleza.
Ya ni wengi, yani ni wengi. Sasa wengi wananipaga tu kazi kwamba bwana, kazi yako ni nzuri, tunahitaji labda MC mtu kama wewe utusimamie pale fresh nafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mmoja alijitolea mpaka kunisomesha yani Kiingereza.
Mm.
Akaniambia kuna vitu una nani sana.
Na nafikiri ukijua Kiingereza itakupa platform nzuri sana.
Ya naendelea sasa hivi nafanya na nini?
Zaidi yani.
British pale, British ya.
English course. Upo kwenye stage gani?
Stage ambayo ni ya mtihani, ndio maana
Ya mtihani.
Du.
stage ya mtihani. Pale wana process zao, yani wanakupa mtihani wajue uanze wa kuanzie nini. Yani una kitu gani? Hawafundishi tu ili mradi. Maana kuna watu ofisini, kuna watu
Kwa hiyo sasa hivi umeshaanza. Unakutana na Shilole.
Shilole sijakutana naye.
Au Shilole alishaacha?
Sijajua labda yeye anaenda wakati gani, lakini kiukweli sijawahi kuonana naye.
Na hiyo ambacho ulikuwa unafikiria kabla hujaenda pale umekutana nacho kwamba
Nini?
ama wakati kabla hujaenda pale kwamba pale sasa itakuwaje pale darasani nini nini, labda ulikuwa na mawazo fulani na ukaenda ukakutana nao, au umekwenda pale wewe ni mpya kabisa ufundishwe maembe yanaitwa mengo nini nini, na unakuwaje?
Yani pale hamna, wanafundisha vizuri, yani kimoja kimoja, tofauti na huko mtaani. Yani kama hujaelewa basi wewe tu mwenyewe, lakini kiukweli wanafundisha vizuri. Na unataka kuandika na kuongea au vyote vyote, wewe tu choice yako.
Kwa hiyo mtu sasa hivi akusubui Kiingereza.
Bado, yani bado sijafika hivyo yani, lakini huwa kusikia nasikia, ila kujibu sasa ndo tatizo.
Lakini kusikia unasikia. Ilishatokea hivi kwa mzungu mmoja akachanganya hivi ngoma fulani.
Nyingi. Kuna mmoja alinipigia kabisa.
Semaje?
Hello? Nikamwambia hello. Pepe? Nikamwambia yes Pepe. I know English.
ATS Pepe.
Nikamwambia mbona tumeanza vizuri? Kwa nini hapo nishindwe? Nikamwambia I know. We, katilika, you know just from Real. Nikamwambia hey, I know your message. Alivotuma message kaka, nilizurura nayo. Kila mwana anaomba mwanangu ya mimi sijui. Kuna mwingine naye alinicheki, yaani wewe sio mzungu, wewe si Mspanyola, si mtu gani. Alinicheki mambo, alinicheki hi, sasa hi si kawaida. Nikamwambia hi.
Hai nayo piga hai.
How are you? Si rahisi.
How are you?
Nikamwambia I'm fine.
So fine. Yeah.
Nikamwai mimi mambo.
Sababu umeona hii imekuja pale.
Akajibu si neno gani, akasema hapa. Nikaona hii hapa tena lugha gani? Mimi nikamwambia pale. Akataja neno moja akasema Harmonize, si inasomeka hivyo Harmonize. Nikajua sasa huyu anataja wasanii nini? Mimi nikamwambia Dudu Baya. Akasema what? Nikazima data. Nakwenda. Sio. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinatokea kuhusu lugha. Kiukweli changamoto ni nyingi sana.
Bwana, leo tunacheka sana leo. Kwa hiyo mtusamehe tu hapa tuna mchekeshaji na kuna bwana
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na mtaani si ma King Kong, mpaka watoto wana sing songs. Ukitucheki tuko simple, bora my people.
shairi kidogo. Hebu mwana mashairi tupe shairi hapo kidogo. Tukiwa tunamalizia malizia dakika zimekwenda kweli kweli.
Okay, so shairi hili bana lina ili ambalo linafanya lipo kwenye
Lipo kwenye albamu yako? Au ni jipya? Pepe pia ujiandae kutupa kitu kimoja.
Haina shida.
hii hapa lipo kwenye album actually, sema halipo kwenye quality sasa. Yani ile nilifanyaga pase nilipokutana na huyu tunafanya improvement nyingi. Na hili shairi linaitwa Domo Zege. Linazungumzia wakaka wote ambao wanaona wadada huko mitaani lakini wanashindwa kuwaambia.
Kuongea.
Kwa hiyo linaitwa Domo Zege.
Bana. Wewe unahamasisha hiyo. Waongee.
Asihamasishe na hamasisha tu mwamba ukaze.
Waongee. Watu wakaze yani.
Limeniathiri pendo, pendo la yule fulani, akitembea wake mwendo mie hoi taabani. Heshima yake matendo, staha na ihsani, ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Naungulika kwa ndani, hisia za nilalama. Sauti yake laini na vile akinitizama huwa nafungwa lisani nikakosa la kusema. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Ona ona kanifata nimwambie lile jambo, ila najing'atang'ata na hisi ugua tumbo, maneno ya gotagota, jambo halikui jambo. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Iweje naweweseka akinishika mabegani? Kivipi naungulika nisipomtia machoni, ila kwangu akifika nashindwa sema kwa nini? Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Sababu mimi ni domo zege. Nikijiuliza nasema sababu mimi ni domo zege.
Oh, oh.
Nakupenda, nashindwa kusema, sijui mimi ni domo zege, mimi ni domo zege, mimi ni domo zege.
Natamani nimwambie kwamba wewe binti, mimi nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako. Napenda kila vilivyomo ndani yako. Napenda kila vilivyomo ya ndani ya vilivyomo ndani yako. Nakupenda pasi na sababu. So nawe usinipendee sababu, maana siku ikiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu. Nipende unihifadhi kama ua nienziwe. Kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe, kwangu una kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi, ujirambe unogewe. You say love me whole like a rose flower. Love me whole. Love me whole, not just the places that I'm perfect. Love me whole because my imperfections are the one that made me to be perfect to you. You see, I love you. Ila kila nikifikiria kumwambia nagundua kwamba mimi ni domo zege.
Domo Zege. Pole sana Domo Zege.
Wanifungia, wanikimbia,
Kuna athari fulani hivi kwa mtu kwa Domo Zege.
Kubwa sana.
Kweli eh?
Kubwa sana.
lakini sio.
Unaweza ukachelewa.
Yaani unaweza ukachelewa, unaweza ukawa tu watu hatukuelewi, unakonda, yani ukimwona yule dada unaanza kujitolea tu vitu ambavyo hatujui. Mpaka watu wanakuuliza mwamba vipi? Yaani ukimuona unajua ubaya bwana, ukiwa kwenye unamhitaji mtu inakuwa kama ana power over you kwa jambo fulani hivi, yani beki hazikabi.
Mtu hata ukimwona tunaogopa.
Beki hazikabi. Nakupa mfano wa kawaida sana hata kwenye sekondari, primary au hata chuo.
Nafikiri hata kwenye Bible.
Hata kwenye Bible. Haya. Inavyokuwa ni kwamba tuassume labda mnatoka tu darasani au hata kama sio darasani mnatembea tu. Kama kuna mdada ambaye unamkubali sana, hata awe mbali vipi, utasimama umsubiri mpaka akufikie muongozane. Ni mfano wa kawaida na kila mtu na imani amewahi kufanya hizi situation na zimemkuta. Au hata kama sio mdada, yani kuna company fulani tu, yani kwamba unapenda kuhang nao. Sasa ikatokea uko binafsi afu wana wako mbali kidogo, uko tayari kusubiri yani ili afike. Ndio inavyokuwa.
Na hata akija mzee unaweza usiongee.
Unaweza babu, story inaweza ikawa vipi, umetoka wapi? Ah, nimetoka labda kuna lecture fulani hivi nilikuwa na darasa. Ah, yule lecture yule, mnaanza story za lecture. Umepanga pale kuanzia anakotoka kule, unakuja unasema leo ndo namwambia.
Kijana leo namaliza leo. Namaliza.
Lakini ukifika pale mzee, mdomo unakuwa
No. Selemani Majema anacheka sana. Anashindwa. Njoo Majema, njoo uonekane kidogo. Njoo bana, huyu hapa, huyu hapa huyu. Ana tatizo.
Majema amemkuta.
Tayari ndio maana amecheka. Huyu jamaa anasaidia kutafsiri kuchambua michezo.
Hamna. Jamaa yani anavyonipigia hayo mastori ya lecture nini, yani ni story fulani ambazo kwenye maisha ya vyuoni huko zinatokea.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ndio maana nimefurahi sana.
kwa hiyo imekukuta.
Yes.
Kwa hiyo jamaa akakusaidia. Itakuwa amemaliza mchezo. Bwana Mr. Pepe. Dogo Pepe nao tunataka tufanye jambo hapa kidogo hivi.
Hapo hapo simamisha. Unamuongelea mheshimiwa, ujue nimeingia sasa hivi kwenye kuimba kwa comedy, lakini namuongelea mheshimiwa president. Angekuwa ana rap nyimbo ya mziki, angekuwa anaimbaje?
Yeah.
Yeah.
Mheshimiwa CCM oye.
Maisha muziki.
Eti pesa hatuzioni. Yaani umekaa chumbani unataka zije paka ndani. Swala halitowezekana. Yeah, CCM oye. Yeah. Nimeomba kura mkanipigia. Sasa vipi, mbona mmetulia? Mimi nadhani niwe clear. Bra bra bra, sitaki kusikia. Kuna viwanda, kuna mashamba, hata kukarima, hata karanga. Kuna Wachaga, kuna Watanga. Kwani huko Nyesi kuna viwanda?
We.
Huyo mheshimiwa
Kwa hiyo wanahamasisha watu wafanye kazi.
Inatosha, inatosha.
Kwa hiyo kutambaa kwenye muziki lakini kwa kuchekesha.
Kiukweli namkubali sana mheshimiwa, namkubali sana sana.
Na unaona hapa mnagusa watu wasizubae zubae, kuna mashamba, kuna nini, ni ujumbe ambazo mara nyingi anazitoa watu walime kufanya kazi.
Yeah.
Unazungumziaje kwanza uongozi wake?
Uongozi wake uko vizuri sana sana. Unajua zamani hata sisi watu wa hali ya chini tulikuwa tunanyanyasika ujue. Yaani mtu anaweza akapita na gari lake, tunatumia pesa, pesa, pesa. Yaani hela heshimu. Lakini sasa hivi hela inaheshimiwa, yaani wote tuko sawa na kila kitu tunachokifanya kipo sawa. Yaani kiukweli mimi
Anaigusa vipi sekta sanaa? Tunaona yule jamaa anajiita nani, Magufuli yule mchekeshaji
na ya
Baraka.
Baraka, eh?
Baraka ya.
Na nafurahi saa ingine hata nakutana naye na nakubali.
Yeah.
Nyinyi anawagusa vipi wengine?
Sisi anatugusa vizuri kwa sababu hata mimi nilijua atakasirika labda atafanyaje, lakini kama sio jambo, unajua msanii kumuigiza mheshimiwa ni sio dhambi, na yeye nikatuchukulia kama marafiki na amependa.
Ukiwa unafanya hivyo. Na unaona hata jumbe zake ambazo mnazifanya.
Mimi kiukweli nimefurahi alivyomkubali jamaa, nimefurahi sana. Nimejua kabisa tuna rais ambaye anatuelewa wasanii.
Sawa sawa. Aisee, naomba huyo washairi arudie kidogo, kaa kuna watu wana vipaji sana. Anaitwa Rashidi, sawa. Anaitwa Nakomo Hamisi, yupo Raha Leo Mtwara, anasema tuko pamoja mwanzo mwisho. Kwenye laini ya sawa sawa. Masumbo wa kuna vijana wana uwezo wa kuchekesha lakini hawajui waanzie wapi, wanawasaidiaje? Jamaa huyu anaitwa Masumbuko Parawala. Watu vijana wapo mtaani hawajui waanzie wapi.
Waingie tu kwenye Insta yangu Dogo Pepe Comedian, kuna namba pale wanicheki. Sisi kila Jumatano ya mwisho wa mwezi mbili, Jumatano mbili ipo open mic, ipo watu watatu tunawapa fursa pale, wanapanda kama wako vizuri, na kama wako vibaya tunawapa somo vile vile, ili wakija tena wajue wamekosea wapi waendelee.
Fanya hivi na hivi. Sasa Mr. Romantic unapatikana vipi vile?
Yes. Instagram napatikana kwa Mr Romantic 77. Instagram napatikana Mr Romantic 77. Pia namba yangu ya simu ni 0.
Mzee baba usitaje simu. Utasumbuliwa, utasumbuka. Nafikiri huko ukitaja itakuwa fresh.
Pia hapo pana namba yangu ya simu. So anybody kwenye Instagram 77.
Na hapo kwenye nini eh? Na wewe mzee wa miwani unapatikana vipi?
Ana Godfrey Kapandila. Yeah, Instagram huko.
Mwingine ameandika Mr. Romantic I love you. Hey, kaandika hivyo jamaa.
Mwanaume.
Kaka wa jamaa mchekeshaji kanivutia sana. So usipige simu nyingine hapa ili tumalizie kusoma.
Asante.
Kanivutia sana yani, nafata nyayo zake. Langu jina ni Abubakar Bozi au Dogo Cheche akiwa Iringa.
Nashukuru sana.
Dogo Cheche huyo.
Asante sana.
Faida Mangasini yuko mtaa wa Kumgalika Kidudie.
Mzee wa Cheche Pepe Fefe.
Poa, tuko pamoja sana. Ngoma Kiuchila Chuma Kisamvu atakaisikie huyu. Huyu kaka arudie kuigiza kama Mheshimiwa Rais, nimependa sana. Naitwa Mere, yupo Meru Arusha. Pamoja sana.
Asante.
Mr. Romantic unamkumbuka huyu dada?
Yes, Dada Martha. Yes.
Uliguswa vipi na kifo chake? Alifariki mwaka 2019.
Kiukweli ni rafiki, ni ndugu na ni mtu ambaye tunamkumbuka kila siku, unajua. Na ni mtu ambaye kwa upande wangu amenigusa kwa sababu kwa mfano kama akiwa anafanya set, mimi nafanya comedy.
Na yeye alikuwa ni mchekeshaji.
Yeye anafanya comedy, mimi nafanya poetry.
Na mlikuwa naye kwenye Cheka Tu.
Mimi nafanya poetry. Kitu ambacho nilikuwa napenda kwake, akiwa na kitu atakufuata, atakwambia bana, nisikilize hii set yangu, kitu gani cha kuongeza. Na mimi nilikuwa nafurahi, hajai nitenga kwa sababu mimi nafanya poetry labda. Na uzuri Cheka Tu tunaishi kama familia. Yaani mimi tuseme nimefarijika vitu vingi kwa muda wote ambao nimeweza kuspend naye, nimeshukuru sana.
Zile purukushani baada ya kifo, sijui kuzana Mbosso nini nini, wewe ulizichukuliaje?
Kiukweli mimi ninachoamini ni kwamba kama jambo lilikuwa limepita, kwa mfano kama hivyo Martha ameshakwenda mbele ya haki, kila kinachomuhusu nilifikiria kiachwe tu kama kilivyo, kwa sababu usiongeze usipunguze, mtu ashaenda mbele ya haki, hatujui, muache.
Kiachwe.
Kumkumbuke tu kwa mazuri yake, mkumbuke hivyo, kwa sababu mwisho wa siku kila anayeishi anatamani kukumbukwa kwa jambo jema.
Tumwombee mema.
Ndio maana anawafanyia watu wema, anatafuta riziki na nini. Kwa hiyo yaliyotokea, mimi naamini ndugu jamaa na marafiki Sasa tuwaache tu watu wanyamaze.
Sawa sawa. Umesema sawa mheshimiwa, nitalifanyia kazi. Upo na waziri hapa. Mwakyembe wewe.
Mwakyembe.
Wewe alikwambia nini hapa? Ama umezuga tu kwa sababu picha imekaa hivi. Ngoja.
Sio hiyo picha inajielezea.
Wewe umezuga wewe. Ah, sasa wewe hapo umelifanyia kazi lini? Na ushalifanyia kazi?
Nasema labda nikwambie wewe.
Haya nabii, umelifanyia kazi?
Alisema mheshimiwa alikubali kitu unachokifanya. Alifurahi sana, akasema wewe unapatikana wapi? Nikamwambia ndio haya majukwaa na nini. Safi sana. Ila usijaribu kuwabeba na wengine ili wafanye, maana tasnia yenu mpo wachache sana. Ndio hiyo nikaandika nitalifanyia kazi.
Sasa wewe mwana mashairi bwana, picha zako nyingi sana kwenye Instagram yako upo na wadada nyingi sana, na hususan unapoelezea shairi, maana mwisho unaweka shairi sana, unaweka lakini picha ni za wadada. Kwa nini mashairi yako yanauelezea picha za wadada? Za dada wewe, kwa nini?
Kwanza elewa tu kwamba sio wadada tu, ni wadada warembo na ni wazuri.
Za dada, not wadada, ni dada.
Mbona uko specific?
Neno sahihi dada. Hata kiwa wengi tunasema hivyo.
Okay.
Tuseme wadada ni Kiswahili sana cha mtaani tunakosea.
Yes. La kwanza hilo ni marafiki kwanza, ni watu ambao wanapenda sanaa yangu. Kwa mfano kama hiyo picha uliyoonyesha hapo, ni mtu ambaye kipindi naanza mimi kufanya sanaa, unajua niliandikaga na nyimbo na and everything. Sasa huyo dada anajua kuimba sana. Umeona? Na ndo mara ya kwanza alinifanya mimi niwe naanza kuandika nyimbo. Alitunga melody, mimi nikaweka maneno. Ilikuwa inaitwaje ile nyimbo? Inaitwa Boy. Yeah, something like that. Kwa hiyo ndio hivyo. Point ni kwamba naweka wadada kwa sababu naamini pia kuweka picha ambazo zitafanya sio za dada, yeah, exactly, zitavutia watu, watapenda pia kusoma mashairi yako.
Za dada. Zitavutia. Kuliko kumweka Pepe pale kwa
Zipo picha za wana, ukipitia page kuna picha za wana, kuna picha hata za
Wana wapo sasa.
wana wapo, sisi tumeona dada hapa.
Tunaona madada.
Nyie mnamwachia Romantic Mike ajitetee.
Eh? Bana, huyu ni MC Pilipili, unapiga naye kazi.
Yeah. Yes.
Lakini sasa hivi kuna comment anasema jamaa hajui kuchekesha sasa hivi, anapiga sana kelele.
Sana.
Wewe comment yako ni ipi? Pepe.
Ila mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu unajua bwana, mimi naamini kitu kimoja katika dunia, si kila mtu ambaye anaweza akaelewa unachokifanya.
Ehe.
Labda uwe hata Mungu mwenyewe, Mungu sikatumba wote. Kuna watu wana Mungu nani bwana, Mungu wapo wanamkataa, sembuse wewe au mimi.
Au amezoeleka tuseme sana.
Yani sijajua, lakini kwa upande wangu mimi nimeona anachekesha, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Hata mimi kuna baadhi mtu anaweza kaona Pepe bwana yuko hivyo.
Wanasema Pepe kitu gani? Na wewe unaitwa kwenye harusi nini? Si unavunja sana watu mbavu.
Sana harusi huwa nafanyaga MC. Nafanyaga MC na nilikuwa sifanyi, ila watu wakaniambia bwana hebu fanya hichi kitu.
Na lazima utie mbwembwe kidogo.
Kwa hiyo nimeona kama hela nazikimbia hivi wakati hela zinakuja.
Zinakuja.
Kwa hiyo kuna shughuli moja nilifanya ni kubwa. Huyo dada amepewa ma MC wote unaojua wewe wakubwa. Akasema bwana mimi simtaki MC yoyote, namtaka huyu Pepe.
Nataka Pepe. Na ukatendea kazi.
Pepe huyu si mjege. I say Mungu mwenyewe ndo shahidi. Yule dada alisema bwana, kwanza kanambia bwana hebu endelea kufanya hichi kitu.
Ulishawahi kuitwa kwa familia binafsi tu umchekeshe bosi mmoja hivi?
Boss, sijawahi, ila kuna watoto niliambiwa niwachekeshe.
Uwachekeshe watoto.
Watoto fulani hivi wa Kihindi. Yaani watu wenye hela zao.
Ukapewa hela yani.
Na mimi nataka hela. Nimewachekesha pale.
Ule wachekeshaje? Ule wachekeshaje?
Ha?
Hino
Si kama Wahindi wanajua, Wahindi wa Kariakoo hapo wanajua Kiswahili vizuri tu. Sema ndo hizo jokes za mambo yao nini na tania hivi.
Mambo ya pilipili nini?
Kuna wengine wanafunzi wamenialika, sema wale walikuwa wanasema bwana wewe tunakuja kwenye show zako kila siku, leo tumemfanyia surprise huyu ndugu yetu anakuelewa sana. Kwa hiyo tunataka uchekeshe paka basi. Nikamwambia nyinyi tu hata lisaa.
Sasa dakika zinakwenda sana. Kati ya MC Pilipili na Pepe nani mkali?
Kati ya Pilipili na Pepe.
Na Pepe.
Kwa sababu Pilipili na Pepe mimi sielewi. Mimi nawaachia tu wa Tanzania. Pilipili ana uwezo na mimi mwenyewe na uwezo.
Sasa sawa sana, muda umekwenda.
Watanzania ndo watajua wenyewe.
Yeah. Kwa nini umecheka sana?
Shukrani sana. Pro 24 watafuata hapa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.